Tukija katika pacha ya Joash Onyango pamoja na Henock Inonga Baka, imeonekana kuelewana sana kuliko ile ambayo ilianza na kocha Zoran Maki, pacha ya Ouattara pamoja na Henock Inonga Baka. Pengine nini ambacho unakiona kina strength sana anapocheza Onyango pamoja na Inonga?
Kwanza ni wachezaji ambao tayari tangu msimu uliopita walishacheza pamoja, lakini kabla kuiangalia hilo tuanze na wasifu. Unapomzungumzia Henock Inonga, unapomzungumzia Joash Onyango, unazungumzia walinzi wawili ambao wana wasifu wa hali ya juu. Joash Onyango kama nakumbuka vizuri 2018 19 alikuwa MVP, mchezaji bora, sio beki bora, mchezaji bora wa mashindano yote kwa ujumla kwenye msimu huo wa Kenya KPL. Lakini Henock Inonga Baka msimu uliopita ni mlinzi bora wa ligi kuu ya Tanzania bara. Nyuma ya hapo ni mlinzi bora wa ligi kuu ya DRC. Kwa hiyo huo tu ni wasifu ambao wanakuonesha hao ni walinzi wa aina gani, kwa wasifu ambao wako nao. Wanakutana uwanjani, wanacheza kwa ushirikiano mkubwa, wanacheza kwa kujuana, wameshazoeana, wanatumana, wanafanya majukumu vizuri, kila mmoja anafahamu weakness ya mwenzie. Katika eneo hili niende mimi au aende huyu, wanatumana na wanakubali kutumika. Joash Onyango ukimwangalia ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa sana, experienced, lakini sio kiongozi, yani hana ile kaliba ya kuwa kiongozi uwanjani. Ni mchezaji ambaye ana uzoefu, anakaza kweli, anazunguka uwanjani, work rate yake ni kubwa, anakimbia sana uwanjani, lakini yuko tayari kutumika. Yani kutumwa na mchezaji kama Henock Inonga Baka, afanya hiki akakifanya, na yeye Henock Inonga yuko tayari kutumwa na Joash Onyango when it comes, anatumwa anaifanya. Lakini nafikiri kwenye daraja tu la ubora, kabla ya kuangalia haya masuala ya huyu bora ya kutumana na kaliba ya uongozi, nafikiri kwenye ubora ni walinzi ambao kiuchezaji wako bora sana, kiuchezaji wanafanya vizuri. Ukizungumzia wasifu pengine ndo unaweza ukajua ni karakta aina gani hawa wachezaji. Joash Onyango kacheza national team Harambee Stars ya Kenya kwa miaka mingi, kacheza Gor Mahia ya mafanikio kwa miaka mingi mpaka amecheza group stage. Amecheza kwenye Gor ambayo imefanya vizuri, imebeba mataji mengi. Kwa Henock Inonga national team ya DRC kupata nafasi ya kucheza ni ngumu. Yeye anacheza kwenye hiyo timu sio kwa kiwango kikubwa sana, lakini kocha mpya huyu Sébastien Desabre ambaye amekuja sasa hivi anamtumia kwenye kikosi. Hakuwa anapata nafasi kwa kocha aliyepita kwa maana ya shasahau jina, kocha aliyepita wa DRC ambao alimtimua hakuwepo kwenye kikosi, lakini kocha huyu mpya anampanga nafasi kwenye kikosi. Kwenye kikosi cha CHAN kile cha Leopard ambacho kilikuwa chini ya Florent Ibenge alikuwa anapata nafasi, chini ya Christian Sengi alikuwa anapata nafasi pia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana wasifu mzuri, wasifu mkubwa ambaye ushangai ukiwa anapata nafasi ya kuanza. Na Joash Onyango alkadhalika pia. Lakini kwa Mohamed Ouattara wasifu wake ni upi? Pengine wasifu wake mkubwa ni kucheza Wydad Casablanca ambako na kwenyewe alikuwa apate nafasi ya kucheza kwa kiwango kikubwa. Kuna watu wanachanganya Mohamed Ouattara huyu wa Ivory Coast na Mohamed Ouattara wa Burkina Faso ambaye ndio alikuwa anapata nafasi kwenye kikosi cha Wydad Casablanca, na ndiye alikuwepo pia hata kwenye kikosi cha Wydad Casablanca kinacheza fainali ya ligi ya mabingwa dhidi ya Ahly 2017-18 kama nakumbuka vizuri. Alikuwepo katika mechi ambayo ilichezwa Cairo, ila mechi ya pili ambayo ilichezwa Casablanca ndo hakuwepo. Mohamed Ouattara kenda Hilal kacheza. Kwa nini Hilal waliona rahisi tu kumwachia Mohamed Ouattara? Kwa sababu alikuwa na quality nyingine. Wana Altayeb nyuma katika safu ya ulinzi, mlinzi wa kati, wana Vidinho nyuma kwenye safu ya ulinzi ambaye amemtoa Petros Atletico de Luanda ya Angola. Kwa hiyo ilikuwa Hilal wanatengeneza timu mpya. Ukiangalia wana quality nyingi ambazo wameziita, wamechukua kwenye kikosi kina Claude Singona yule mu Ivory Coast kwenye midfield. Ukienda John Mano wameongeza pia Dogo Msudani yule mbele kwenye safu ya ushambuliaji, huku nyuma kwenye safu ya ulinzi wana fullback ya kushoto anaitwa Imoro Ibrahim ambaye juzi kwenye kikosi cha Ghana Black Stars kuelekea finali za kombe la dunia za Qatar amejumuishwa kwenye ile provisional squad ya Otto Addo, amemuingiza kwenye kikosi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaitwa hadi Black Stars wakati huu kuelekea kwenye kombe la dunia, sio kitu cha kawaida. Msimu uliopita akiwa na Asante Kotoko assist 8 mabao 3 kama nakumbuka vizuri. Daraja lake nafikiri tumeliona wote la ubora akicheza na Young Africans, lakini pia akicheza na Simba. Kwa hiyo huyu Mohamed Ouattara Haja yani hakuwashawishi sana Hilal mpaka alivyohitajika na Simba akasema fine, nenda. Kuna wachezaji wengine ambao wanaweza kucheza kwenye hiyo position, wakamruhusu tu aende. Kwa hiyo hayo yote 9 10, performance yake akiwa na Simba kacheza kwenye performance nzuri, sio kama alikuwa na performance mbaya, lakini kuna vitu alikuwa anavikosa. Kwanza height yake inaonekana kuwa mzito kwenye kureact kwenye matukio mengi. Lakini pia partnership yake na Henock Inonga, kwa sababu whatever atakavyokuwa Henock lazima awepo kwenye safu ya ulinzi. Nani ambaye atacheza na Henock? Ni Joash Onyango ama Mohamed Ouattara? Zoran Maki aliprefer kucheza na Ouattara kwa sababu ni mlinzi ambaye anamfahamu sana. Ni yuko vizuri sana, comfortable kwenye kuanzisha mashambulizi, lakini mlinzi wa kileo hatukuhitaji tu katika hilo eneo la kuanzisha mashambulizi. Tunakuhitaji katika eneo la kuzuia, ikiwa ndio eneo lako la msingi zaidi wewe. Kuzuia, umakini wako kwenye kuzuia uko wapi? Zoran Maki falsafa yake ilikuwa kwenye kuanzisha mipira, fine, alikuwa anaanzisha vizuri. Kwenye kuzuia ilikuwa anapitika kirahisi. Alipokuja Juma Mgunda na Suleimani Matola wakamuonesha Zoran Maki kwamba hapana, ulikuwa unakosea katika mpango wako. Mpango wa Simba ni kucheza na mlinzi ambaye first awe na jukumu mama kala kuzuia awe bora. Ndio Joash Onyango akawa anaingia tena kwenye kikosi na Mohamed Ouattara aendelea kusalia kwa bench. Kwa hiyo hii partnership ya ulinzi hapa nyuma imesha click tayari na inafanya kazi vizuri, that's why mwalimu anaendelea kuitumia.
Kwa kumalizia kwa upande wa Simba wanaume, tumeona ikifanya vizuri katika misimu kadhaa, lakini pia ilidrop msimu uliopita ikacheza kombe la shirikisho. Msimu huu Simba amekata tiketi mapema kuelekea hatua ya makundi ligi ya mabingwa. Unaiona Simba ikifanya nini? Lakini pia bado makundi hayajapangwa.
Actually makundi hayajapangwa, zinasubiriwa hizi mechi za second leg za Confederation. Zikisha hizo watapanga makundi yote kwa ujumla wake, lakini kimsingi Simba walipofikia sasa hivi tayari wana confidence ya kuchukua alama 9 wakiwa nyumbani. Inatokea sometimes hawachukuagi, lakini sio kwenye scenario za group stages. Group stages wanakuwa na uhakika wa kuchukua alama 9, biashara ambayo wanaweza kuifanya kwa klabu yoyote ile. Kuelekea katika hatua ya makundi, naamini hakuna timu yenye guarantee ya kuchukua maximum points Benjamin Mkapa anapocheza na Simba. Kwa sababu Simba wana sababu zote za wao kufanya vizuri wanapokuwa nyumbani. Mashabiki wamekuwa wakiwapa support ya kutosha. Maandalizi yao yamekuwa vizuri sana, ari ya wachezaji imekuwa nzuri, mentality yao imekuwa nzuri wanapokuwa katika ardhi ya nyumbani. So kuelekea katika hizo group stages, naamini na Simba anaenda akiwa na confidence kubwa, na natarajia vile vile tu maximum points watazichukua wakiwa hapa. Waongeze tu quality ya kucheza mechi za away ambazo tayari tumeshaona msimu huu wakicheza vizuri, sababu katika mechi zao zote nne ambazo wamecheza msimu huu zote wameshinda.
Yes, nimetoka kukwambia hapa, huyo ni Kilwa Finest GHARIB MZINGA. Amezungumza, ameogelea katika nyanja za soka. Kabumbu linahitaji weledi na ufundi wa hali ya juu. Nimekutana naye hapa, nafikiri umefaidika mengi sana ambayo ameongea. Mchambuzi pia ni mtangazaji kutoka Azam TV na radio ya UFM. Nikwambie hii ni Simba Sports Fans TV. Nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunakifanya. Ingia pale Google Play Store uweze kudownload ama kupakua Simba Fans app upate habari kede kede. Naitwa Hamis Jayara, Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, the King of Pemba. Nilikuwa na Asteri, mpaka wakati mwingine. Bye bye.